This is BMTV online channel.
Wananchi wa Muheza, mmekuja na msamiati mpya, mnasema vyuma vimefanya nini? Vyuma vimekaza. Sasa ndugu zangu, ikiwa miaka 5 hii vyuma vimekaza, ndugu zangu wa Muheza, vijana wa Muheza, mnazeeka kabla ya wakati wenu. Ndugu zangu wa Muheza, mnafunga bila kunuia. Hali ya maisha ilivyokuwa ngumu, kwamba huna chochote unachokipata, tatizo hujapata chochote chakula. Sasa ikiwa hii miaka 5 vyuma vimekaza, halafu tumuongezee bwana huyu miaka mingine 5, hali itakuwaje hasa? Hali itakuwa ngumu, ndio tutamalizika kabisa. Na ndugu zangu, vyuma kukaza ni matokeo ya sera. Kila mfanyabiashara analalamika, biashara haitoki. Hata mama anayepika vitumbua anaweza kupika sinia zima la vitumbua, anauza vitumbua. Vijana mnaviona vitumbua, mate yanawatoka, hela huna. Mama ana sinia la vitumbua anatembeza Muheza hii mpaka jioni, nusu sinia linarudi nyumbani. Watoto wakija wanamuona mama karudi na vitumbua, wanachekelea, leo vitumbua vya bure, leo vitumbua vya bure. Wanatafuna vitumbua, mwisho kamtaji kakupikia vitumbua nako kanamalizika. Hali ngumu. Na kama hiyo haitoshi, hata mfanyabiashara Muheza hii anauza karanga, mtaji wake 3,000, anaambiwa akate kiparata cha ujasiriamali 20,000. Ndugu zangu, CCM haina huruma na wananchi wa kawaida. Kwa nini mzunguko wa fedha umepungua? Kwanza, serikali haiongezi mishahara ya wafanyakazi. Kwa hiyo wafanyakazi mishahara imedorora toka mwaka 2015. Pili, haiajiri watu. Wafanyakazi wanastaafu, hawaajiriwi wapya. Hata madaktari, kuna madaktari wamehitimu udaktari hawajaajiriwa, na waliosomea kuuguza watu hawaajiriwi na serikali. Kuna walimu wamemaliza vyuo vya walimu. Mashuleni kuna shule mwalimu mmoja anafundisha watu 150, watoto 150. Serikali haiajiri. Matokeo yake mzunguko wa fedha unakuwa finyu. Vile vile mazingira ya kufanya biashara yamekuwa mabovu. Kwa sababu mazingira ni mabovu, uwekezaji umekuwa mdogo. Wafanyabiashara badala ya kufungua biashara, biashara zinafungwa. Naona jua limepungua kidogo. Badala ya kufungua biashara, biashara zinafungwa. Wajasiriamali hawafanyi ujasiriamali. Ndugu zangu, haya mambo tunayazungumza kwa ushahidi. Idadi ya watu waliosajiliwa kampuni mpya.